Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa Lukio TV, na leo mezani tunao mada inayosema nitamtambuaje mchumba bora. Kama tunavyofahamu kuwa mahusiano mazuri siku zote huwa yanatengenezwa na kuna hatua mbalimbali za kupitia ili kuyafikia mahusiano yaliyo bora. Sasa katika swala zima la kufikia katika ndoa, hatua mbalimbali zitakuwa zichukuliwe. Kwa mfano, unatakiwa uanze na hatua ya urafiki. Ukitoka hatua ya urafiki utakuja hatua ya uchumba. Baada ya hapo utafuata hatua ya mwisho kabisa, hapo ndo hatua ya ndoa. Sasa kuna sifa mbalimbali ambazo ukizitizama hizi kwa mtu fulani, aidha anaweza kawa wa kiume au wa kike, utagundua kwamba huyu ni mpenzi au mchumba bora ambaye huenda akanifaa katika nini, katika maisha yangu. Sasa ni kwa haraka zaidi na kwa uelewa mzuri, ngoja tuende haraka haraka zaidi ili upate kuelewa. Sifa ya kwanza ni kwamba mchumba bora anajitambua na huwa mara nyingi anapanga mipango yake vizuri, ambayo mipango yake hii inaweza kumsaidia katika kufanikisha swala zima la mahusiano yenu yawe bora. Lakini pia hayumbishwi na starehe za hapa na pale, kwa sababu mara nyingi huwa anawaza yaliyo mbele. Kwa hiyo maisha yake yote yanakuwa hayumbishwi na zile starehe za kila siku, kama vile kwenda kutembea tembea tu, kupoteza hela. Lakini mara nyingi huwa hukuza uhusiano ili ufikie kwenye hatua ya ndoa. Mara nyingi anawaza katika kukuza uhusiano, huwa hawazi katika kubomoa. Mara nyingi huwa hapendi kuanzisha mahusiano mapya mara kwa mara. Anapenda atulie na mpenzi wake mmoja, wajenge maisha mazuri kwa ajili ya baadaye. Lakini pia uridhika na hali ya maisha ulio nayo. Mchumba bora si mtu wa kutamani maisha ya wengine. Unakuta uchumi wenu sio mkubwa, ni wa kawaida au ni mdogo. Kwa anakuwa aanze kutamani, mimi natamani ningepata mwanaume ambaye kidogo ana hela zake za kutosha, au mimi napenda nipate mwanamke ambaye ana hela zake za kutosha. Umeona? Ila yeye anakuwa anakuwaza wewe na kufikiria wewe kwamba tayari amekupata wewe, basi adumu na wewe. Kama maisha mazuri atayapata katika nini? Katika uhusiano huo huo. Umeona? Lakini pia huwa anakufanya wewe uwe kipaumbele katika maisha yake. Anapotaka kufanya kitu anakufanya wewe wa kwanza kumsaidia katika masuala mbalimbali katika nini? Maisha yake. Lakini pia mchumba bora huwaza mafanikio, siku zote huwa anawaza mafanikio. Hii inazungumza kwa sababu gani? Huwa anakuwa anapenda kushirikisha katika kila wazo alilonalo. Wazo ambayo anajua kabisa kwa namna moja au nyingine anaweza akamfikisha katika uhusiano mzuri au katika hali fulani ya maisha. Huwa anapenda kushirikisha. Lakini pia huwa mara nyingi hupenda kusogea hatua moja mbele katika mahusiano. Yaani anapenda mara nyingi, tumefika hapa na mpenzi wangu, basi tujitahidi tufike hatua nyingine mimi na mpenzi wangu. Lakini mara nyingine pia atakuhimiza kufanya mambo ya msingi, na haya ambayo sio ya msingi huwa mara nyingi anakuhimiza muachane nayo, kwa sababu anajua nini anafikiria, anajua amepanga nini kwa ajili ya maisha yajayo. Lakini pia sifa nyingine ambayo ni ya mpenzi bora kwamba siku zote hupenda kuweka akiba. Huwa anajikita zaidi kubana matumizi. Sio mtu wa kupenda kutapanya mali, sio mara leo ametumia hiki, mara hiki ametumia bila msingi wowote. Lakini huwa anapenda kuweka hela ama kuweka akiba kwa ajili ya maisha mazuri ya baadaye. Lakini pia atakutaka mshiriki katika uwekezaji wa miradi mbalimbali ili muweze kuyafikia mafanikio kwa haraka zaidi. Unakuta anakushirikisha katika mipango mbalimbali, labda mpenzi wangu nimefungua mradi fulani nahitaji kuendeleza na nini na nini. Kwa hiyo anakuwa anakushirikisha ili muweze kufikia malengo fulani. Lakini pia sifa nyingine ya mpenzi bora, huwa siku zote ana hofu ya Mungu. Nazungumza na hofu ya Mungu kwa namna gani? Kwanza anaamini kuwa Mungu pekee ndiye muweza wa yote. Na baada ya kuamini hivyo, huwa anaamini kuwa Mungu ndiye anaweza akawasaidia kufikia mahusiano yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo mara nyingi kutokana na hicho kitu huwa atakuwa anakuhimiza uishi katika kumtegemea Mungu, na pia anaweka mahusiano yenu katika mikono ya Mungu au mikono salama. Zote hizi ni moja ya sifa tu ambazo zinaweza kutufanya umtambue mpenzi bora. Lakini sifa hizi pekee hazitoshi, ila pia pointi ya muhimu ya kushika ni kwamba unatakiwa uchukue muda mrefu sana kuchunguza hizi sifa, kwa sababu kuna watu wengine wana tabia ya kuigiza maisha. Unakuta anaigiza, anaonyesha sifa zote hizi anazo, kwa hiyo unaweza ukahisi kama ni mpenzi bora, Lakini mkishaingia katika mahusiano ya kudumu au mkishaingia katika ndoa ndio unaanza kugundua kwamba da, kumbe huyu hakunifaa. Kwa hiyo unatakiwa uchukue muda mwingi kufikiria na kutafuta na kufanya uchunguzi zaidi juu ya mpenzi wako kabla mjafikia hatua ya ndoa, ili ndoa yenu iwe nzuri na yenye amani na yenye baraka tele. Basi niwakaribisheni sana katika vipindi mbalimbali vitakavyoendelea katika Lukio TV. Msikose kusubscribe, lakini pia unaweza kubonyeza kengele hapo chini ili ikija tukituma kazi yoyote basi uwe wa kwanza kuipata.
Wish we